Habari ya asubuhi watu wa Mungu.
Good morning, church.
Naamini wote mu wazima na wenye furaha mbele za Mungu wetu.
I trust that you are all well and happy before the Lord.
Na mimi pia mbele yenu hapa.
I am also.
Wangapi hawanifahamu?
How many of you do not know me?
Mimi ninaitwa Samuel Igogo.
My name is Samuel Igogo.
Nakumbuka wakati kanisa hii inaanzwa,
I do remember when this church was being founded,
wakati inawekwa msingi.
When they were laying the foundation of this building.
Nakumbuka tuliokuwa nao, wengine wako hapa na wengine hawapo.
I do remember a few who are present here that we were there back then.
Lakini wale waliokuwepo
And those who were there
na waliopo sasa,
and those who are present even now,
hakika Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Mmefanya kazi kubwa.
You have done a great job.
Na hichi mlichokifanya
And this that you have done
itakuwa ni sehemu
will be
ya mibaraka yenu kuteuliwa na Mungu.
Will be a part of the blessings for you to be chosen by God.
Nina hakika Mungu amwachi anayemtumikia.
God never forsakes he that serves him.
Wala hamtakuwa maskini kwa sababu ya hiki mlichokifanya.
And you will never be poor because of what you have done.
Bali mtazidi kubarikiwa.
You will be blessed even more.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Baada ya hapo,
After saying this,
naona twende moja kwa moja katika somo letu la leo.
Let's go for the lesson of today.
Niliandika kasomo hapa kafupi
I wrote a very short lesson today,
ambayo kichwa chake
which is entitled, is saying,
kinasema, kwa nini shida haziishi kati yetu binadamu?
Why sufferings are not ending in mankind.
Binadamu wote tuna shida
All mankind are suffering and we are needed.
na tuna mahitaji, Lakini zinapatikana zote?
But can we be sufficed of them all?
Kwa nini?
And why?
Sasa
Therefore,
mara nyingi nina maneno machache ninayoyapenda na niliyapata katika Biblia.
I have a very few words which I like and I derived them from the Bible.
Na najua ile maneno ya Kiswahili yanasema ta te ti to tu.
Who knows the Swahili word, Swahili letter, Swahili sounds ta, te, ti, to, tu?
Nadhani wote mnazijua.
I hope all of you understand that.
Nina tabia au nina mazoea kwamba ninapoanza kufundisha Biblia au ninapojifunza nakumbuka sana maneno haya.
I have a custom that whenever I have to preach, I should remember these words.
Ta, te, ti, to, tu.
Ta, te, ti, to, tu.
Ta maana yake
Ta, which is, it means
ni kutangaza neno la Mungu.
Proclaiming the word of God.
Alafu te ni kutetea neno la Mungu.
And te Is standing for the word of God.
Ti ni kutii amri za Mungu.
And T Is obeying God's commandment.
To
And to
ni kutoa sadaka na zaka.
Is for offering and offering tithes and offerings.
Tu
And two
kutubu makosa na kujikabidhi kwa Mungu.
Is repentance and committing yourself to God.
Na haya maneno haya yanapatikana katika mafungu haya.
And these words, and these words, You can derive them from the following Bible verses.
Ta tunasoma katika Mathayo 28 mstari wa 19.
For ta, you can read in the book of Matthew chapter 28 verse 19
au Marko 16:15.
And Mark 16 verse 15.
Alafu tukienda kwenye te tunapata katika Yuda 1
And te, you can read in the book of Jude, of the book of Judah
Yuda 1 mstari wa kwanza mpaka wa pili au wa tatu,
verse 1 through 3,
au Petro wa pili 1 mstari wa 3 mpaka 5.
Or the book of 2 Peter chapter 1 verse 3 through 5.
Lakini tukija T,
And when it comes to T,
ambayo ni kutii amri za Mungu,
which is obeying God's commandment,
tunaipata kwenye Kutoka.
you can read it from the book of Exodus.
Ukianza Kutoka 1 kwenda huko chini utazipata.
Exodus chapter 20 verse 1 and 4th.
Alafu ukija kwenye kutoa sadaka na zaka
And with the offering and tithes,
tunaipata katika Malaki 3 mstari wa 10.
you read from the book of Malachi chapter 3 verse 10.
Alafu kutubu
And with repentance,
tunapata kwenye Luka 24 mstari wa 47,
the book of Luke chapter 24 verse 47.
au Mambo ya Nyakati wa kwanza wa pili.
Or even the book of Chronicles, the second Chronicles chapter 7 verse 14.
Yes. Sasa baada ya hayo tunarudi kwenye kichwa cha somo letu,
Thereafter, let's go back to our subject,
kwamba kwa nini shida hazituishi.
that why sufferings are not ended.
Lakini nimeingia humu
But I have entered here
nikashangaa wakati nimekaa pale chini.
and wondered while I sat there.
Kwanza hawa waimbaji wameimba wimbo mzuri sana, Mungu awabariki waimbaji.
The choir has sung a very good song. May God bless you.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Ni kwamba Roho wa Mungu amewatumia kuhubiri hubiri langu lote.
I believe that the Holy Ghost has used you to preach my sermon today in its totality.
Kwa hiyo mbarikiwe sana.
So be blessed so much.
Alafu
But also,
aliyefundisha somo la watoto,
the one who presented it for the kids' corner,
kwa kweli hubiri langu amelimaliza.
in truth, he has finished, he has exhausted my sermon of today.
Ndivyo Roho wa Mungu anavyofanya kazi.
That's how the Holy Ghost works.
Na yule aliyetoa somo la watoto, Mungu ambariki.
And the one who presented for the kids' corner, may God bless him.
Ukweli ni kwamba huwa mara nyingi sana shida hazituishi kwa sababu
The truth is sometimes the sufferings are not ended because
tunaogopa kuwekwa kwenye chongeo kama alivyofundisha mwalimu wa watoto hapa.
we fear to go through the sharpener like the teacher who just taught during the kids' corner.
Mungu akitaka tukugusa kidogo tunakimbia.
When God touches you a little, you despise.
Amesoma kitabu kimoja cha Methali.
He has read in the book of Proverbs,
Methali sura ya 3 mstari wa 11.
Proverbs 30, chapter 3 verse 11.
Labda msomaji atusomee tena polepole muisikie.
And may he read it again and that you may hear.
Nani anaweza katusomea?
Who can read? It reads,
Methali 3 mstari wa 11.
Proverbs chapter 3 verse 11 and says, I may read
Ngoja niisome. Methali 3
the third chapter of the book of Proverbs verse 11.
inasema, mwanangu,
It says, my son,
unajua wewe na mimi
do you know you and I
ni wana wa Mungu.
are God's children?
Mungu anatuita wanangu.
God is calling us his sons and daughters.
Usidharau kuadhibiwa na mimi.
Do not despise not the chastening of the Lord.
Usidharau pale unaposota kwa ugonjwa wako, unaposota kwa matatizo ya watoto wako, unaposota kwa matatizo ya familia yako.
Do not despise when you go through sufferings.
Usije ukakata tamaa au usije ukamchukia Mungu,
Never give up. Or do not despise God.
usije ukaacha kwenda kanisani kuzidi kumuomba Mungu.
Do not despise to go to church and keep on praying.
Haya matatizo yanatuandaa
These challenges, they are preparing us to be obedient before
kuwa watiifu mbele ya Mungu aliye baba yetu.
God, who is our Father.
Mungu ndiye baba yetu
God is our Father, and He loves us so.
na anatupenda. Kwa hiyo tunapopata matatizo katika dunia,
And so when we encounter problems in life,
Mungu alituambia ulimwenguni mna dhiki.
God told us that in the world you have many tribulations.
Mara nyingi binadamu tuna tabia ya kusahau,
But we as humans often forget.
lakini leo nimekuja hapa tujikumbushe
But today I have come that we may remind ourselves that we are on this earth,
kwamba tuko duniani, lakini tutaponaje matatizo yaliyoko katika dunia?
But that how are we going to be free of these challenges in the world?
Njia ya kuepuka hayo matatizo
The only way to escape
ni kuendelea kuwa mtiifu kwa Mungu wetu,
is to keep on being obedient to our God,
ili Mungu atuonyeshe upendo wake.
in order that God may manifest His love to us.
Nina hakika ninyi wengine hapa ni wazazi
I'm for sure I know some of you are parents and you have children.
na mna watoto. Nani anayechukia mtoto wake?
Who hates his or her child?
Unaweza ukachukia matendo yake, lakini hutamchukia yeye.
You can hate what the child is doing, but you will never hate your child.
Mara nyingi na Mungu pia
Oftentimes, even our God,
anachukia matendo tunayotenda kinyume na maagizo yake,
He hates what we are doing, and especially when we go against His.
lakini ukweli ni kwamba Mungu anatupenda sana.
His commands. But the fact of the matter is that God loves us so much.
Ndiyo sababu wewe na mimi tupo.
And that's why we are here.
Na mbarikiwe sana mlio mbele yake siku ya leo kusikia haya.
And may you be blessed so much, those you who have collected before Him.
Nadhani alipanga mpango maalum kabisa
I know it is His divine arrangement
ili wewe na mimi tuyasikie haya,
that you and I may hear this,
tusije tukakata tamaa tunapoadhibiwa na Mungu wetu.
that we may never lose hope when we are being punished by our God.
Ishara ya upendo wa pekee kwamba anatupenda na hapendi tupotee.
A token of His divine love to us, that He loves us and He wishes not one of us to perish.
Sasa ili tuendelee tujue jinsi anavyotupenda,
Now, if let's continue that we may know how He loves us so much.
tufungue kitabu cha Isaya
Let's open the book of Isaiah.
au tuanze na Yeremia. Yeremia 1:11.
Let's go first to the book of Jeremiah, chapter 1, verse 11.
Yeremia 1:11
Jeremiah chapter 1, verse 11.
inasema haya:
And it says,
tena neno hili likanijia
"Moreover, the Lord's word came to me,
na kusema, Yeremia, waona nini?
saying, Jeremiah, what do you see?"
Sasa hiyo sehemu ya Yeremia, toa jina la Yeremia, jiweke wewe, unaona nini?
Now cancel the word Jeremiah and put your name there. What do you see?
Nina hakika kila mmoja wetu hapa ana tatizo linalomsibu,
I hope every one of us has at least is going through a certain challenge.
hata kama sio kubwa kiasi cha ya kwangu,
It may not be bigger than mine,
lakini kila mmoja ana haja ya moyo wake.
but everyone has at least a heart desire.
Sasa wewe leo Mungu anakuuliza unaona nini? Hiyo sehemu ya Yeremia, weka jina lako. Unaona nini?
Today God is asking you and replace the name Jeremiah with your name. What do you see?
Ni kazi umekosa?
Is it joblessness?
Ni chakula umekosa?
Is it lack of food?
Ni karo ya watoto umekosa?
Is it school fees that you do not have?
Ni elimu au umefukuzwa shule, umepungukiwa na kitu gani?
Is it education? Have you been suspended from school?
Na wengine ni wazee kama mimi, huenda mama ndiye anakutesa nyumbani.
And some are elders just like I am, and probably it is the wife at home who is disturbing you.
Na wengine ni akina mama, labda baba ndiye anakutesa nyumbani.
And some are husbands, maybe the wife is the one who is disturbing.
Je, hiyo ikutenge na Mungu wako?
Should that separate you from your God?
Hayo yakutenge na Mungu wako?
Should all this separate you from your God?
Mungu wetu anatupenda.
Our God loves us, and He loves us so.
Anatupenda sana. Tutasoma baadhi ya mafungu
We'll read a few verses here
ambaye inatuhakikishia upendo wa Mungu ulivyo mkubwa kwetu.
which gives us an assurance of the great love of God to us.
Sasa tusome Isaya 48
Let's read the book of Isaiah chapter 48,
mstari wa 8 na 10.
verse 8 and 10.
Samahani, nitawasumbua mafungu mengi.
It may appear like I have a lot of verses here.
Isaya sura ya 48
Isaiah chapter 48,
I'm sorry, sio 48, ni 49 mstari wa 8 mpaka 10.
Pardon, it's Isaiah 49,
Mstari wa 8 mpaka 10.
Verse 8 through 10, and I'll be reading.
Nitasoma. Bwana hasema hivi.
The Lord says,
Mungu sasa anasema na wewe, sio Yeremia tena.
God is now talking to you, not Jeremiah again.
Mungu anasema hivi kwako wewe.
God says this to you.
Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu.
Thus says the Lord, I have answered you in an acceptable time.
Wakati ulikuwa mtoto unasoma primary, Mungu alikujibu ukafaulu primary.
When you were a child in primary school, God enabled you to pass the primary examination.
Ulipokwenda sekondari pia hakukuacha, amekuvusha mpaka umemaliza sekondari.
When you joined the secondary school, He did not forsake you.
Ulipotaka kuoa au kuolewa pia amekuoza.
When you wanted to marry, He made you to be married.
Kwa nini umwache Mungu?
And why should you forsake Him?
Ulipotaka watoto,
When you wanted children, God gave you the children.
Mungu amekupa watoto. Ulipohitaji nyumba,
When you wanted a house, God gave you a house.
Mungu amekupa nyumba. Ukihitaji chakula,
When you needed food, God gives you food.
Mungu anatupa chakula. Sasa anasema hivi,
Now He says,
na siku ya uokovu nimekusaidia,
I have helped you in a day of salvation.
nami nitakuhifadhi.
I will preserve you.
Leo Mungu anakuhakikishia kwamba anakwenda kukuhifadhi.
Today God is assuring you that He is going to preserve you.
Ni upendo mkubwa kiasi gani
What a great love is this.
kwa matatizo uliyokuwa nayo,
The challenges you may have,
kwa mahitaji unayoyataka.
the needs that you may have,
Mungu leo anakuambia anakwenda kukupa.
God today is promising that He is going to give you.
Je, tufurahi au tuhuzunike?
Should we be happy or sorrowful?
Tukimbie uso wa Mungu kwa sababu ya matatizo hayo?
Should we run away from the Lord's face because of those problems?
Sikiliza anavyoendelea.
Hear this.
Anaendelea anasema,
And he says,
nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Yaani pale palipobomoka Mungu anakwenda kurekebisha.
that where it is broken, God will build it again.
Anasema anakwenda kukutoa pale ulipokuwa na mashaka napo.
That is going to take to raise you up from where you are desolate.
Mashaka, matatizo uliyokuwa nayo leo Mungu anakwenda kuyaondoa.
The challenges you may be having, God is going to uproot them today.
Na anatuhakikishia kwamba hata kama ni nyumba ilibomoka, anakwenda kujenga palipobomoka.
And He is assuring you that even if it is a broken house, He is going to build it up again.
Anaendelea mstari wa 9,
And he continues, verse 9,
na kuwaambia waliofungwa,
saying to those who are bound,
haya tokeni, na hao walio katika giza.
come out to those who are in darkness.
Inawezekana ulikuwa umefungwa kabisa njia zako za biashara,
Probably even you have problems in your business.
au inawezekana katika matatizo watoto wanakusumbua sana,
Maybe the children are disturbing so much.
leo wanakwenda kufunguliwa.
Today they are going to be set loose.
Kwa nini tusiseme amen kwa Bwana anayependa?
Why shouldn't we say amen to our Lord?
Mungu wetu ni wa ajabu,
Our God is a marvelous God.
ni wa ajabu.
He is a marvelous God.
Anasema mstari wa 10,
And this is what it says in verse 10.
anasema hawataona njaa
They shall not hunger,
wala hawataona kiu,
nor thirsty.
hari haitawapiga wala jua kali, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia.
Neither shall the heat nor the sun strike on them.
Pale ambapo tulikuwa tunaona tunakwenda kushindwa kupita, Mungu anakwenda kututangulia.
Wherever we encounter that it's like there is no way, God is going to make a way.
Najua ni wasomi wa Biblia kila siku,
I know you are Bible readers and you read every day.
na mara nyingi binadamu wana tafsiri tofauti,
And oftentimes we as humans have many different interpretations.
lakini mimi ninavyosikia maneno haya,
But when I hear these words,
nina hakika Mungu anasikia maombi ya watu wake.
I am assured that God hears the prayers of His people.
Ndiyo sababu ametuleta leo
And that's why He has gathered us here, you and I,
mimi na wewe kuondoa mashaka
in order to do away with all the Discouragement
juu ya matatizo tuliyo nayo,
and concerning all the problems that we are encountering.
kwamba sasa anakwenda kutuvusha pale tulipokwama.
That he is now going to get us ahead from where we are.
Basi kwa fungu hilo tunakwenda katika fungu lingine,
Now, let's read also another verse.
Isaya 45 mstari wa 2.
Isaiah chapter 45. Isaiah chapter 45 verse 2.
45 mstari wa 2 inasema,
Isaiah 45 verse 2.
wanajiaminisha, wananiinamia pamoja, hawakuweza kuutua mzigo, bali wao wenyewe wamekwenda kufungwa. Mara nyingi sana, mara nyingi tunashindwa kutua mizigo yetu
Sometimes we fail to unload our burdens
kwa sababu tunadhani kwamba tunaweza sisi wenyewe.
because we think that of ourselves we are capable.
Nani anayeweza kujikuza mwenyewe
Who can raise himself
na kufanya kila kitu mwenyewe bila Mungu?
and do everything without God?
Na nani asiyepitia matatizo?
Who does not go through challenges?
Hivi kuna mtu ambaye yeye tangu azaliwe hajawahi kupata shida?
Is there anyone who since birth he or she has never encountered any challenge?
Nani hajawahi kuugua hata kukohoa tu tangu azaliwe?
Who has never been sickly, even just coughing since when you were born?
Au ninyi hamuuguagi?
Or you are not even going sickly?
Ni kweli?
Is that so?
Kanisa,
Church,
nadhani kila mmoja amewahi kupitia matatizo.
I hope every one of us has gone through challenges.
Japo matatizo hayafanani,
Though the challenges may not be equal,
lakini matatizo yapo.
but the challenges are sure.
Lakini kwa somo hili la leo,
But through this subject of today, God is going to open the way.
Mungu anakwenda kufungua njia. Sio upendo.
That's the truth.
Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu anayetupenda.
Our God is a loving God.
Ni Mungu Baba yetu.
He is God our Father.
Anachohitaji
And what he requires of us
ni kudumu katika kumuomba.
is that we may keep on praying,
Na ukiomba,
and that when you pray, believe and you shall receive.
amini kwamba utapata. Leo tuko hapa anatuhakikishia katika maandiko
Today here we are, he assures us in his word that
kwamba anakwenda kutufungulia njia.
he's going to open the way.
Upendo wa Bwana hauna mwisho.
God's love is never ending.
Mimi labda niwaambie kitu.
If I can tell you something,
Mimi huyu mnayeniona hapa Igogo,
this Igogo you see here,
wamewahi kuweka msiba nyumbani kwangu kwamba nimekufa,
they even announced that I was dead once in my house, but I was still alive.
lakini bado niko hai. Unajua ni wapi?
And do you know where?
Nilikuwa vitani Mozambiki
I went to fight war in Mozambique
mwaka 72 mwezi wa 4.
in the year 1972, April.
Sasa kuna kitu wanaita fighting patrol au
And now there is something they call fighting patrol.
tulikuwa tunakwenda
And we were going,
kikundi cha askari kama 16 hivi.
a group of soldiers, something like 16.
Kumbe na wale maadui Wareno nao wako kwenye fighting patrol yao.
And at that same time, the Portuguese were also in the battlefield.
Wakatuspot, wakatuona tulivyokuwa tunakwenda.
And they saw us where we were heading.
Wakatuzunguka.
And they surrounded us.
Baada ya kutuzunguka kwa nyuma,
And after surrounding us,
walitupiga risasi nyingi sana.
they fired a lot of bullets on us.
Alivyoniokoa Mungu,
The manner that God saved me,
nina hakika na ninyi kwa matatizo yenu anaweza akawaokoa.
I'm sure that he can even save you in your challenges.
Ilikuwa ni tatizo kubwa ndugu zangu, msidhani utani.
It was a very big problem.
Sio utani.
It was a very big, a serious problem.
Mmevamiwa, mnapigwa risasi.
Being surrounded and they are firing bullets.
Nawaambia nilianguka kwenye kichuguu kidogo.
I'm telling you, I just fell on a little mound.
Hapa nilipoangukia kulikuwa na wadudu wale wanaitwa chunguchungu, wale weusi. Sijui mnawajua
And where I fell, there were black ants.
wale ants weusi, weusi wale chunguchungu wanauma sana.
The kind of black ants, and they sting so, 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 so badly.
Niliumwa na chunguchungu, mwili ulivimba wote, lakini huwezi kutikisika.
The ants
Mtu asiwadanganye.
bit me, but I did not even do anything.
Maana ukitikisika mwenye risasi anakuja kukupiga risasi. Chagua.
Because I know that if you will squeeze yourself even a little, those people will see you and they will kill you.
Ukitikisika hivi au ukipiga kelele,
If you shake a little or make a little noise, they will know that there is a person here, and so they will shoot.
wakisikia wanajua kuna mtu, wanakumiminia
And they will shoot you.
na unakwisha.
And you'll be finished there.
Je, tatizo lako la kugombana na mumeo ikufanye umwache Mungu?
Will that little problem of you confronting your husband make you leave your God?
Italingana na hayo ya kupigwa risasi?
Will that equal bullets fired toward you?
Sasa tukapona, wengine wakapona.
Now I'm telling you, a few of us survived.
Tulivyopona, tulipona na mtu aliyelala karibu yangu hivi anaitwa Captain Zongo,
And I and Captain Zongo survived, and he was in charge of our group.
na ndiye alikuwa in charge wa hiyo patrol. Baada ya kuona wametoka, wamepita, wamekwenda,
When the Portuguese were gone, we stood.
tukasimama, tukaona wenzetu wamelala, wamekufa.
And we saw that our friends were lying dead.
Tukakimbia, tukatumbukia kwenye maji, kulikuwa na mto karibu.
And we ran and entered into water. There was a river nearby.
Niambie, umeumwa chungu chungu, wale weusi
Tell me that the black ants have stung you,
wako bado mwilini
and they are still on your body,
na unakwenda ndani ya maji.
and you are running, entering into the water.
Mwili wangu ulivimba
My body, my skin was swollen.
kweli, nilivimba,
My skin was swollen.
lakini hakuna njia, lazima uende humo.
But there were no way out except that one.
Tulikesha pale.
We stayed for the whole night there.
Inanifanya mimi simwachi Mungu.
And this is making me to not forsake my God.
Walipokuja wale askari wa kwetu kutuokoa,
When our fellow soldier came to rescue us,
waliokota maiti,
they picked up the remains of our friends,
wakaamini kwamba mimi na Zongo pia tumekufa.
and they believed that I and Zongo were also dead.
Wakaleta taarifa kwamba tumekufa.
And so they returned the information home that we were dead.
Walipoleta taarifa, wakaweka msiba nyumbani kwangu.
And so they made a funeral at our home.
Sasa baadaye tukatoka,
Now a little later, we went out of the water
tukatembea pembeni mwa mto,
and walked along the river
tukarudi kambini.
and went back to the camp.
Ukifika kambini kama kuna vita, nadhani wengine mmekwenda mgambo,
And when you reach at the camp, and if it is the time of war,
kuna kitu kinaitwa password
there is something called the password.
mkiwa vitani.
When you are in the battlefield,
Password inabadilika kila baada ya saa moja.
password changes every after 1 hour.
Huwezi kujua kwamba sasa neno gani inatumika.
And you don't know what is the password currently.
Jamani, Mungu yupo.
I'm telling you, there is a God.
Matatizo yasikufanye ya kutenge na Mungu.
The challenges should never separate you with your God.
Tumefika pale pembeni mwa kambi,
We reached at the army camp
tukamkuta mama mmoja
and found a certain woman with a farm there.
kwenye shamba lake. Ilikuwa kwenye saa 11 jioni.
It was something like 17 hours in the evening.
Huyo mama alikuwa anachimba viazi.
This woman was digging up potatoes.
Viazi, potatoes aende kupikia watoto wake.
She was digging up potatoes for her children.
I'm telling you the live story that I met.
Ninawaambia kisa halisi ambacho kilinikuta.
Msimuache Mungu.
Do not forsake your God.
Matatizo haya ya kugombana na mkeo, mume wako,
The challenges of confronting with your husband, your wife, the children disturbing you,
watoto kukusumbua, isikufanye umwache Mungu.
should not make you forsake your God.
Tulichofanya kwa yule mama, tulimteka yule mama.
What we did, we captured that woman.
We had no alternative. Tulikuwa hatuna njia, lazima tumteke tu.
We had no alternative and we had only to capture her.
Siku ya pili hujala chakula, hujanywa maji.
The second day you have not eaten, you have not drunk.
Japo tulikuwa ndani ya maji,
Though we were in water,
Wareno walikuwa na tabia kwenye maji yoyote ya mito wanapita wanaweka sumu.
The Portuguese had a tendency of pouring poison into the water.
Kwa kweli nitaishia pale, lakini
I will end there, but I'm telling you, my brethren,
ndugu zangu, nafasi hii aliyotupa Mungu kusimama mbele yenu kuwaambia kwamba matatizo yasitutenge na Mungu,
this opportunities that God has granted us to stand before you and tell you that the problems should never separate you with your God.
Nawaomba
I beg of you, and I implore you,
na wasisitizia matatizo haya yanayopita,
these little, little challenges that are just passing, do not forsake your God.
tusimwache Mungu, Wala usije ukarudi nyuma kumtukuza Mungu wako.
And never turn back praising your God.
Bila Mungu hutafanya chochote.
Without God, you are nothing.
Mimi sina ya zaidi, lakini nawaasa
I have nothing more, but I implore you
kama baba yenu, rafiki yenu, ndugu yenu,
as your father, as your friend, as a relative.
Mtafuta Mungu kama ninyi,
Please, the seeker of God, just like you all are, Never forsake your God.
tusimwache Mungu. Mimi sina zaidi, Mungu awabariki sana.
I have nothing more to say. May God bless you.